Huu ushoga ambao ni mapenzi ya jinsia moja, mfano mwanaume kwa mwanaume wameridhia kufanya hivi, wote ni wahalifu, wote yani wanashtakiwa, kwa sababu wewe uliomuingilia na wewe uliokubali kuingiliwa, wote ni wahalifu. Lakini kuna hii ambayo mimi sijakubali, lakini wewe ndio umenilazimisha. Yani kama vile mtu anakufanyia kinguvu, basi wewe uliomfanyia nguvu ndio unashtakiwa. Lakini kama ndio tumekubaliana wote, yani kwa sababu ukiangalia mapenzi ya jinsia moja, wote wanakuwa wapo kwenye sehemu kwamba wamekubali kufanya kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo wote ni wahalifu.
Okay.
Ndio, wote ni wahalifu. Lakini kama mmoja hajaridhia, huyu mwenzake amemlazimisha, ndio inakuja ile kulawiti, ambapo wewe ulomlawiti huyo mwenzako ndio unakuwa ni mhalifu, ndio unashtakiwa na unaenda jela miaka 30 au kifungo cha maisha.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kuna tofauti kati ya ulawiti na ushoga?
Ndio, kuna tofauti, kuna tofauti. Maana ushoga ni wale ambao wameridhia wote. Yaani mimi na mfano ndio kama hivyo alivyosikia, kama msikie Mheshimiwa Rais hapo, mtu anamtambulisha anakuja mke wangu lakini ni mwanamke mwenzake. Na yule mwanamke ana ujasiri wa kukaa pale kuongea, ni kwamba wale wote wameriziana kwa ile hali.
Mm.
Wale wote ni wahalifu. Umenielewa? Lakini kwa wale ambao mimi sijaridhia, hata kama ndani ya ndoa kuna ulawiti Sofi na kuna ubakaji, sema tu sisi ndio kama hivi hatujazoea au kuja kusema mimi namshtaki mume wangu ameniingilia kinyume cha maumbile.
Mm.
Unapokuwa ulawiti ni ile kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa mimi naweza nikawa sitaki hicho kitendo, lakini kama mtu akaniingilia kinguvu, basi yule anoniingilia mimi kinguvu, yeye ndio ni mhalifu.
Okay.
Na mimi natakana nitoe ushahidi, lakini nisiogope kwamba labda nikajiona ni aibu nini, hapana. Kwa sababu unapokuwa unazoea ile hali unatulia, mwisho wa siku madhara ni makubwa sana Sofi, makubwa sana, na yana gharama kubwa matibabu yake.
Natamani kujua kuna namna mwanamme ambaye anafanya vitendo anafanya mapenzi kinyume na maumbile, unaweza ukamjua tembea yake, ungia yake. Kama ni hivyo havitoshi, basi hata kwa daktari unaweza ukaenda kumchunguza na kumpima. Sasa vipi kwa huyu ambaye anafanya, mnamjua vipi? Yaani yeye kuna mtu anafanyiwa na kuna mtu anamfanya mwenzie. Sasa kwa yule ambaye anafanya kwa mtu mwingine mnamjuaje? Alihali huyu akiwa ambaye anafanyiwa anaenda kupimwa na daktari na daktari anathibitisha kwamba huyu anafanyiwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Sasa huyu ambaye anafanya, nyie mnamjuaje? Ama kwa kutajwa tu?
Sisi tunamjua kwa kutokana na ushahidi ulivyo, kwa sababu huwezi kawa unamfanyia mtu alafu kuna jamii sijue kwamba unamfanyia huyo.
Mm.
Umeelewa? Kuna wengine mtu yule alofanyiwa tayari tushamkuta na athari hizo. Ukimuuliza nani ufanyia, ndo anamtaja muhusika kabisa ni fulani. Na kweli unapoenda kumuuliza ni kweli umefanya hichi kitendo, huwa anakubali. Ni kweli ninafanya.
Okay.
Japo hata hawa kwa sasa hivi huwezi ukawa na ushahidi kwa vile anafanyia wenzao ukawa na ushahidi, lakini huko baadaye yani lazima na yeye kuna madhara anayapata. Kwa sababu ndio wale unaona wengine wa njia za mkojo zinaziba. Yani kuna athari nyingi kwa sababu unapomuuliza mwenzako kinyume na maumbile, ile njia haijawekwa kwa ajili hiyo. Tunajua kabisa ile njia kinyume na maumbile kule kuna kinyesi kimekaa pale.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Unapokuwa unamuingilia mwenzako vile, lazima kuna uchafu ambao unaenda kuziba nini kwenye sehemu yako na wewe ya nini?
Ya haja ndogo.
Ehe, na wewe unaenda kuziba katika ile sehemu yako inaenda kuziba. Kwa hiyo madhara unaweza ukaona kwa sasa hivi au ukamjua huyu ndio anafanyia wenzake. Lakini tunafanyia kwa nini? Kutokana na kupata information kwa watu na pia na yule alofanyiwa lazima atasema, na kama mtu kishakutwa na athari na daktari kathibitisha amefanyiwa na akimtaja ni Sofi ndio ananifanyia. Kwa hiyo yule kwamba ni mtu mzima anajielewa, hawezi akakusingizia. Na mara nyingi watu unapotajwa, mara nyingi sana watu wa namna hiyo huwa wanakubali. Ni wachache sana ambao wanakataa, lakini sasa wewe unaweza ukakataa yule anofanyiwa vile mpaka athari ikionekana.
Mm. Wanakataa.
Unaweza kama mimi nina rafiki yangu namhadisia fulani ananifanyia hivi, fulani ananifanyia, kwa sababu ule ni mtandao. Kwanza kama watu wanne watano wote wanakutaja Sofi, haiwezekani watu watano wote wakutaje wewe afu ukakataa kwamba sio mimi, wakati wale wanakutaja.
Mm. Jambo hapa off mic ulikuwa unaniongezea kuhusiana na masuala ya usagaji. Hebu mpe na msikilizaji.
Nilikuwa naongezea hapa kwa dadangu Caritas, kwa sababu wale watu ambao wanawake kwa wanawake wanasagana kwamba utawajua kwa dalili zipi.
Mm.
Unajua mara nyingi watu kama wale, yani mtu wengine wapo ndani ya ndoa, wanaume zao wameolewa, lakini wana hiyo tabia wanasagana. Kwa hiyo mtu hata kana mume wake hajisikii kabisa kwamba huyu ni nani. Lakini hata hivyo hata wale wanaosagana, kama mwanaume atakuwa yupo makini kuja kushtaki kwamba jamani mke wangu ana tabia hizi, hata hospitali inathibitika kwamba watu wanafanyiana hivi. Kwa sababu wanavyosagana nakuwa kuna msuguano.
Okay.
Alafu hata wataalamu wanasema hizi, yani sehemu maumbile ya kike huwa ni malaini sana.
Kwa anapokuwa mtu anasugua hivi, yani kwa muda ule ule akija kwenda naye hospitali, inaonyesha hata anakuwa na mchubuko au ile sehemu zinakuwa zimebadilika rangi, kitu ambacho kabisa unaonekana kuna kitu kime nini?
Kimepitia, okay.
Kimesugua pale. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwenye sehemu za juu ya uke kuna hayo majeraha ya mchubuko, waweza kubadilika rangi. Kwa hata kwa madaktari wanathibitisha kwa hilo.
Kwa hiyo ni kwamba hata wewe ukijifanya kwamba hujawa na elementi za kiume na nini, yani wewe upo kawaida mrembo, utaenda kupimwa tu.
Kuna wengine nature yao, Sister Sophie, kuna wengine nature yao wapo wana tabia za kiume lakini sio wasagaji na wala hawasagani.
Okay.
Kuna wengine ukiona unaona kabisa huyu ni mwanamke kweli, lakini mtu hapana, ni vile tu maumbile yake yalivyo yupo hivi.
Matomboya
Lakini kuna wengine yani wana sura za kike, sauti sijui za kike, lakini wataka wajifanye wao kwamba ni wanaume.
ni wanaume, okay.
Ndio wale ambao sasa wanafanyia wenzao. Yani ukiona kabisa hata mavazi ya kike haya hayapo. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Mkuchika hapo amesema tuangalie tamaduni za kwetu. Sawa, suruali tunavaa ni, lakini kuna mtu yani hata gauni hana, yani hata kitenge hana. Wakati sio tamaduni za Kiafrika.
Lakini haimaanishi kwamba yeye ni msagaji.
Haimaanishi ni msagaji.
Utamaduni.
Lakini na wale wasagaji huwa hawapendi kuvaa nguo za kike. Kwa hata unapovaa vile mtu ataanza kukuwekea nini?
Kwisha.
Kukuwekea mashaka kwamba kwa nini huyu hivi? Umeona? Ni mtu anaanza kukufuatilia kitu ambacho kumbe ulikuwa huwezi kuwa, sio mtu wa namna hiyo. Sasa tujaribu kubadilika pia, kwa sababu hata mazingira mtu anaweza kupelekea ukaonekana wewe ni uko tofauti, kumbe sio hivyo ulivyo.
Kwa hiyo mtu anaweza akakukadilia the way unavovaa, unavotembea, unavozungumza.
Akakukadiria. Ehe, lakini kwa ushahidi kama mtu ametoka kusagwa hapo muda huo amesagana afu ukampeleka hospitali, moja kwa moja inaonyesha.
Kuna namna ambayo mimi nimeolewa lakini nikawa nahisi kwamba mume wangu mimi ni shoga. Aha, nikatoka moja kwa moja nikaja kwenu dawati la jinsia na watoto. Kwa upande wa hizi ndoa huwa inakuwaje? Yaani mwanamke ametambua kwamba mume wake ni shoga, halafu akasema kwamba naenda kumshitaki.
Sisi tunapokea malalamiko yote. Sisi hatudili tu kwamba tunadili tu na jinai, tunatoa mpaka ushauri, tuna vitu kama hivyo tunapokea. Lakini tunapopokea hivyo, mara ya kwanza hatuchukui tu kukurupuka kwamba ufungue kesi kwa vile mume wako ni shoga. Lazima na yule tumuite. Tukishamuita kama atapinga, ndio kama tulivyosema tunampeleka wapi? Hospitali. Na ikishajulikana kweli yule mtu anaingiliwa, sasa ni baina ya yeye mwanamke na yule mume wake kwamba anataka mshtaki yule kwamba anaingiliwa, tujue yule anaingiliwa na nani. Tutakapojua anaingiliwa na nani, ndio pale tunarudi kwenye ndoa za jinsia moja, au tuseme mapenzi ya jinsia moja, kwamba kumbe huyu na huyu anaingiliana ni jinsia moja. Kwa hiyo alozumbua lile nani ni huyu mke wake. Kwa hiyo pale kutakuwa na kesi ya mapenzi ya jinsia moja kati ya yule mume wake na huyo mtu ambaye anamuingilia. Na kama yeye kamtaja bwana fulani mimi ndo ananifanyia hivi au tunafanya hivi, ni kama ni kitu amerizia, inarudi ile mapenzi ya jinsia moja na inasimama kesi kama kawaida, kwamba wote wawili wanashtakiwa, huyo alikuwa anamuingilia na huyo mume wake.
Natamani kujua pia mnapata ugumu gani kuhusiana na hizi kesi.
Ni ngumu sana, yani ni ngumu Yani tukisema hata siku moja sasa tubadilishane, angalau wewe uje pale dawati.
Kuliko.
Ntashinda nalia.
Uje pale dawati afu yani tubadilishane ni haya majengo, uje dawati pale afu ukutane na kesi kama hizi.
We uje huku.
Aisee, ni changamoto kubwa sana. Ujue ni wanawake wachache sana wanapokuwa ni wawazi kwa ajili ya vitu kama hivyo, ni wachache mno. Kwa hiyo yani ni kesi moja ngumu sana, lakini kwa uwezo wa Mungu tunafanikiwa. Madhara ni makubwa sana, kwa sababu wanasema kama wewe mtu umeshakuwa unafanyiwa mara nyingi mpaka imekuwa ni kwanza, wanasema mle ndani ya haja kubwa inakuwa kunatengeneza kama vifunza fulani, na mtu anapokuwa anakufanyia ule uchafu unabaki. Kwa unapokuwa na vifunza, yani kuna kipindi unaambiwa yani wewe kuna washa huko, kwa anakuwa mtu kila saa yani bila paka kutulia ni paka afanyiwe hivyo. Kitu chengine unaambiwa kuna uchafu unatoka, sababu tunakuwa na wale maafisa ustawi wale, yani mpaka lazima ukasafishwe upigwe bomba. Kwa unapopigwa bomba unaambiwa kwa mwezi ni 600,000, yani kutolewa huo uchafu. Sasa mnaambie kwa maisha yetu sisi ni nani ambaye anaweza kutoa 600,000 kwa mwezi, na unafanyiwa sio kwamba ni mwezi mmoja mpaka yani kama vile ni dozi, yani unaendelea nao kama vile unavyopelekwa soba sijui kule wanavuta madawa kulevya kule, yani inakuwa kama vile ni ndo tiba yako mpaka unapokuwa vizuri.
Ni mfululizo.
Je, na pia yani unakuwa ni sehemu ya haja kubwa, kinyesi yani unapokaa nakuwa kinyesi kinatoka au unatoka maji, yani unakuwa wewe ni mtu tu wa kuvaa sijui vitishu vitambaa hivi. Kwa ni athari kubwa sana ukilingania, kwa sababu sisi na sisi tunapata kujifunza kupitia kwa wenzetu wa ustawi wa jamii ambao nao Kule madokta pia ukaweza kuuliza, kwa sababu ukifika pale unaambia huyu mtu misuli yake yani haja kubwa imelegea. Sasa hebu niambie, kitu kikishalegea kimeluzi kina kazi gani tena?
Watu wakifikishwa labda mahakamani, adhabu gani ambazo huwa wanapatiwa? Natamani yule msikilizaji ambaye leo anatusikiliza anataka kufanya hivyo ama anatamani kufanya hivyo, ajue ya kwamba pia ni kosa kama makosa mengine.
Yaani Sofi, tunapoongelea ukatili huu wa kulawiti na ubakaji ni ishu ambayo yani sijui nisemeje, kwa sababu unajua unaweza ukahukumiwa Sofi na mauaji, ukaraba ukashtakiwa na mauaji, lakini baadaye wewe mwenye mauaji ukaja ukaonekana umepata unafuu kuliko alolawiti na kubaka.
Okay.
Kwa sababu kesi kama hizi za kulawiti na kubaka, shahidi wa kwanza ni daktari, kwa sababu hamna mtu anaosingizia. Labda mimi na ugomvi na Sofi nije nikusingizie wewe umelawiti. Kwa ule ushahidi daktari hakuhusu. Kwa hiyo kule mahakamani Sofi, kwa ushahidi ambao kwa uhakika niliokuwa nao, mtu kuanzia miaka 30 au kifungo cha maisha. Yaani pale dawati tushapata conviction hizo za mtu kufungwa kifungo cha maisha kwa ajili ya kesi hizi, watu kufungwa miaka 30, yani si chini ya 30.
Okay.
Yaani ni mwaka yani ambao ni nafuu ni miaka 30. Zaidi ya hapo ni kifungo cha maisha.